Shule mbili za upili huko Mombasa zimefungwa baada ya walimu na wanafunzi kuambukizwa virusi vya COVID-19. Inasemekana kwamba visa hivyo vilipatikana baada ya baadhi ya sampuli kutoka kwa baadhi ya walimu kupimwa, na haya yanajiri huku watu 16 nchini wakifariki kutokana na ugonjwa huo chini ya saa 24 zilizopita. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Shule za upili za Star of the Sea pamoja na Tononoka zimefungwa hapa Mombasa kutokana na maambukizi ya COVID-19 kuripotiwa shuleni. Inasemekana kwamba baadhi ya walimu walionyesha dalili za ugonjwa huo walipimwa na hali hiyo kuthibitishwa, jambo lililosababisha wasimamizi wa shule hizo kusitisha masomo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya wanafunzi kurudi shuleni.
Na kufikia wakati huu idara ya afya na ile ya elimu wamechukua hatua na wamechukua samples kutoka kwa wanafunzi na walimu na matokeo yake yanasubiriwa. Kwa hivyo na hizo shule pia zikafungwa ili ifanyiwe mambo ya fumigation.
Kaunti ya Mombasa ina zaidi ya visa 3,000 huku wengine 89 wakiripotiwa kufariki tangu kutokea kwa ugonjwa huo.
Saa hizi katika Mombasa kupata ile kitanda ya emergency wakati huu imekuwa ngumu kwa sababu zote zimejaa.
Huku hayo yakijiri, leo Kenya imeripoti visa vipya 497 vya maambukizi ya COVID-19 katika saa 24 zilizopita kutoka kwa vipimo vya sampuli 4888. Watu 16 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Watu wengine 288 wamepona. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.